Rikasika rababosika rabatikasika. Yesu, ninakupa sifa na utukufu, maana ni wewe ustahilie sifa na adhama, ni wewe ustahilie haya yote Bwana. Ninakutukuza wewe peke yako, wala hakuna mwingine. Ninakupa idhana barabaseketaribagade. Yesu, ninakuinua, maana wewe unastahili sifa na adhama. Rasarabadega. Yesu, nakuinua kwa maana wewe ni Bwana, hakuna mwingine zaidi yako. Busaka inatambua, dunia nzima inatambua ya kwamba wewe uliacha enzi na mamlaka ukaja hapa ulimwenguni kwa ajili yetu wanadamu, ukashuka kwa ajili ya kutukomboa, maana wewe unatupenda. Rabragadira bosakaterebakasekete nasikatarabakatikaba yesarema mababoseka yarabababosakarabakasekete. Yesu, nakupa sifa na utukufu, ninakuinua wewe Bwana, maana wastahili sifa na adhama. Hebu mtu mmoja ampigie Yesu makofi mahali hapa. Hebu mtu mmoja ampigie Yesu makofi mahali hapa. Hebu mtu mmoja bado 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 bado. Hebu mtu mmoja apige makofi kwa Bwana. Hebu mtu mmoja aruke kidogo kwa Bwana, mwambie Yesu asante, asante Bwana, asante Jehova, asante Mungu. Ra baba baba shakata. Asante Bwana. Oh, rasata. Asante Yesu Kristo Bwana majeshi. Hebu ninaomba tuhamie kwa mbele huko kidogo. Ninajua hali ya hewa sio nzuri. Ninaomba tuhamie huku. Wale ambao kidogo labda wana watoto, unaweza ukatafuta sehemu yenye kivuli uweze kukaa, lakini wengine ningeomba tujongee huku mbele ili tuweze kuendelea na ratiba zinazofuata. Haleluya, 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 haleluya! Bado sijasikia haleluya. Mpaza sauti, mwambie yule aliyeko Busaka Center asogee hapa. Haleluya! Bado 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 sijasikia haleluya. Asante Bwana Yesu, asante. Basi tutachukua nafasi hii kuendelea na ratiba inayofuata. Ratiba itakayofuata sasa, tutaenda kumtukuza Bwana. Haleluya, haleluya. Tunajua mambo yaliyofanyika hapa ni makuu sana. Jana tumeona mambo yaliyotendeka hapa. Watu wamepokea miujiza yao, watu wameokolewa, watu wameokoka mahali hapa. Hivi ni nani ambaye hafurahii mambo haya? Ninatamani yeyote aliyeko huko anayesikia sauti hii ya viunga hivi ajongee, maana bado tunaendelea mpaka kukuche. Haleluya! Sasa hivi tutaenda kumtukuza Bwana, tutaenda kumsifu Mungu. Nitawakaribisha viongozi wetu wa sifa na kuabudu ili waweze kutuongoza katika swala zima la kusifu na kuabudu. Asante. Wakati wanasogea, basi tumpigie Yesu makofi na tutasimama kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Thank you Lord.
Haleluya, haleluya. Watu wa Busaka, haleluya, haleluya. Unaweza kusimama Naenda Kanani.
Naenda wapi?
Naenda Kanani. Vigelegele kwa Yesu.
Shangwe haleluya, shangwe haleluya.
Shangwe haleluya, shangwe haleluya. Sijasikia hizo shangwe kwa Yesu. Sijasikia hizo shangwe kwa Yesu. Mpe Yesu sifa za kucheza. Haleluya.
Shangwe haleluya, shangwe haleluya.
Shangwe haleluya, shangwe haleluya.
Kwa Bwana Yesu, shangwe haleluya.
Shangwe haleluya, shangwe haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Siku zote tunaimba sisi, Yesu ni Bwana. Siku zote tunaimba sisi, Yesu ni Bwana. Siku zote tunaimba sisi, Yesu ni Bwana. Siku zote tunaimba sisi,
Yesu ni Bwana.
Malaika huko mbinguni wanaimba, Malaika huko mbinguni wanaimba,
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Siku zote tunaimba sisi hapa, Siku zote tunaimba sisi,
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Tunaimba na kucheza sisi, Tunaimba na kuruka sisi,
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Malaika huko mbinguni wanaimba, Wanaimba na kusujudu hao, Wanaimba na kusifu hao, Amelipa gharama Yesu, Amelipa gharama Yesu, Amelipa gharama ya Yesu, Amelipa gharama Yesu,
Yesu ni Bwana. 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 Yesu ni Bwana.
Ametukomboa sisi, Ametukomboa sisi, Ametubadilisha Yesu,
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Akuwe.
Mimi nitaimba. DJ kameisha. Kamenoga. Makofi na vigelegele. Shangilia Yesu. Ngoma, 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 ngoma. Ngoma ya mkutano, ngoma ya nani? Tunaimba, tunaimba ya nani? Masebene tunaruka ngoma ya nani? Tunaona wema wa Mungu hapa hapa ya nani? Alifufua Lazaro ya nani? Fungua macho ya Bartimayo ya nani? Hesabia haki Rahabu ya nani? Toa Danieli tundu la simba ngoma ya nani? Ngoma ya Yesu. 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 Ngoma ya Yesu.
Unachezea
Vijana nyote munachezeaga wapi? Ukiwa ibadani munachezeaga wapi? Mikutano ya injili munachezeaga wapi? Vijana munachezeaga wapi? Sasa cheza tuone. Hebu cheza tuone. Paka chini, paka chini, paka chini, paka chini, paka chini, paka chini.
Asante, asante. Haleluya, haleluya.
Amen.
Basi wakati huu ni wakati mzuri, ama usiondoke katika uwepo huo. Basi tunapoenda kumwabudu Mungu, wakati huu tunapoenda kumwabudu Mungu, ninatamani andaa moyo wako kwa kunyenyekea kabisa, ili Mungu akutane na haja yako siku ya leo. Umeingia katika viunga hivi, hautaki kutoka kama ulivyoingia.
Unatamani ukutane na muujiza wako siku ya leo. Yawezekana umeteseka na mambo mengi, umeteseka na maswaibu mengi yamekuhangaisha duniani. Imefikia wakati umejikatia tamaa, unaona kwamba hakuna mahali unaweza kusogea, unaona ya kwamba hakuna sehemu unaweza kufika, lakini nataka nikuhakikishie kwamba Yesu tunayemhubiri siku ya leo hapa yupo kwa ajili ya kubadilisha hiyo hatima. Haleluya! Yes.
Haleluya. Unaweza tena kumuinulia Yesu hiyo mikono yako juu kwa ishara ya kumwabudu. Tunaenda kumwambia Yesu, unastahili. Unastahili sifa zote, unastahili heshima zote, unastahili kupewa utukufu wote, unastahili kuabudiwa wewe, kuinamiwa wewe, kusujudiwa wewe Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu unastahili kwenye maisha yetu, hatuna mwingine ila wewe. Yesu astahili heshima na utukufu. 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 Oh, unastahili Yesu, unastahili Bwana. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu, Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu, Yesu astahili heshima na utukufu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, inama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama,
Tunainama,
oh, tunainuka, twainua,
twainua mikono,
tunakuabudu. Haleluya, haleluya.
Paza sauti yako, mwambie Bwana asante kwa siku ya leo. Rabagashikata rabragadesha karabagasikata. Yesu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, maana umetuambia Bwana Mwokozi kuwepo mahali hapa, maana kama si uweza wako Bwana tusingalikuwepo hapa. Tunahitaji neema yako e Mungu ikapate kuendelea kutufunika, ikaendelea kusimama nasi, ikaendelea kutuangazia. Rebo shakaribra kasekata shakaribra setandarababosekata abosikandira bababaseka yesekaribra gabosikatena babasekata. Yesu, Kutukuza wewe Mungu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka. Tazama Yesu, umetuadhimisha Bwana, kuwepo mahali umetupa neema, umetupa kibali. Maana kama si kwa uwezo wako Bwana, kama si rehema zako Mfalme, yawezekana wengi tusingelikuwa hata tunapumua, lakini umetupa kibali, tunakuadhimisha, tunakurudishia sifa. Ni wewe ustahilie Bwana, ni wewe ustahilie haya yote, ni wewe Bwana ustahilie haya yote, maana kwa akili zetu sisi hatuwezi, tuna yako Bwana ikapate kutujenga na kutuinua zaidi ya yote. Mungu uliye mtakatifu, ukaendelea kuinua watu wako mahali hapa. Ninakutukuza wewe mfalme wa utukufu, maana kwa pendo lako na kwa miujiza yako Bwana tumeona matendo makuu yakitendeka, tumeona watu wako wakifunguliwa. Hakika wema na fadhili ni zako, hakika upendo ni wako Bwana. Hakika Bwana unatufundisha kila itwapo leo ya kwamba tuwapende jirani yetu kama tunavyojipenda mioyo yetu. Baba, tazama mfalme amani, kwa sababu ya pendo hilo ndio maana tuko mahali hapa Bwana. Hatufurahishwi na dhambi, hatupendi kuona dhambi zinatendeka, hatupendi kuona matatizo yanaongezeka. Tunatamani kila mmoja Bwana aishi pendo ulilomwadhimisha Bwana, uliyompangia ndani ya maisha yake. Rabresekata rabikosikatarebaba shanderebosikataribaгаtikata. Yesu, ninakupa sifa na utukufu. Tazama, nitayatangazia mataifa ya kwamba wewe ndiye baba yangu. Nitayatangazia mataifa ya kwamba sina Mungu mwingine ninayemwabudu ila ni wewe. Sina Mungu mwingine ninayemnyoshea mikono ila ni wewe. Sina Mungu mwingine ninayemtumainia ila ni wewe. Natamani kila mmoja mahali hapa amwambie Bwana, wewe ni Mungu. Bwana, wewe ni mfalme, hakuna mwingine zaidi yako. Rabakashakarabagadi. I give you all the glory, Lord. Shakaribokosikata. Sindarabababo shanderebasekata. Sharebabo shakarabagadi. Harababo shikarimba shikatarimbaga. Yambare babo shakaribagadi. Yesu, ninakuinua Bwana, ninakuinua. Ararara baba rabesa kariba shakandera. Yesu, ninakuinua maana ni wewe Bwana, ni wewe Bwana unayestahili sifa na adhama, ni wewe Bwana unayestahili hayo yote, ni wewe Bwana unayestahili kuheshimiwa, ni wewe Bwana unayestahili kuabudiwa. Harabakasa yakariba gosha kandereba shakaribo kasikadambaba shandarabesa kariba katika saa. Yesu, ninakuinua maana hakuna mwingine zaidi yako, hakuna mwingine astahilie hayo yote Bwana. Ni wewe Bwana ustahilie kuadhimishwa, ni wewe Bwana ustahilie kupewa sifa. Haleluya. Ribagao shakariba. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Wewe ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele. Nainua mikono ninakuabudu,
Maisha yangu yote ninayatoa kwako.
Wewe ni chaguo
langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele.
Nainua mikono
ninakuabudu, maisha yangu
kabla sijakuchagua, kabla sijakuchagua
wewe ulinichagua, kabla sijakupenda ulinipenda kwanza,
ukaniketisha.
Pamoja na wewe mimi nikuwakilishe duniani, wewe uniwakilishe mbinguni. Yesu astahili heshima na utukufu. Haleluya, haleluya! Mpigie Yesu makofi mahali hapa. Haleluya, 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 haleluya. Bado sijasikia. Hebu mtu mmoja anayejua kwamba Mungu ndiye aliyempa neema ya kuwepo mahali hapa, hebu asimame amlukie Yesu kwa namna kama hajawahi kuruka kabla. Yaani simama uruke kwa Yesu. Arabababa. Yesu, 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 fire! Sakarabagatisha. Asante Bwana Yesu, asante Bwana kwa pendo lako, asante kwa neema yako hii, asante kwa hadhara hii, asante kwa wapendo wako hawa, asante kwa harabakadisho karabakasekete. Asante Bwana wa majeshi, ninakutukuza Mungu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka. Basi niwaruhusu tuweze kuketi, na kwa majira haya basi nitakaribisha kwaya kama ipo. Hakuna kwaya, asante. Basi nitachukua nafasi hii kumkaribisha mtumishi wa Mungu Evangelist Albert Eradius atakuja kwa ajili ya kutufanyia utambulisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi mtumishi wa Bwana, karibu, karibu kwa ajili ya kufanya utambulisho, alafu tutaendelea na ratiba nyingine inayoendelea. Asante.
Amen. Haleluya. Watu wa Kamachumu, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Busaka, haleluya. Nikisema kwa Kamachumu nasema kwa Yesu. Kamachumu, Kamachumu. Sijui unisaidie kumpiga picha. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuna jukumu moja tu hapa la kufanya utambulisho na sitatumia muda mrefu sana. Kama nilivyoambia kwamba sisi ni Power of Gospel Ministry PGM, na nimekwambia tupo watu wengi, kwa neema ya Mungu wanazidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko mtumishi wa Mungu, rafiki yangu na mdogo wangu Shedrack Albert, naomba usimame wapungie mkono. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni ndugu yangu ambaye tunatumika pamoja kwenye kazi hii, lakini wapo wengine ambao wako njiani wanaendelea kuja, lakini pia kwa neema ya Bwana nina marafiki zangu ambao tunahubiri nao injili maeneo tofauti. Nipo na marafiki zangu kutoka Singida, wameshaingia katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaye rafiki yangu anaitwa Frank Simeon, lakini mara nyingi jina la kazi anaitwa Mjeshi. Hebu simama baba, wapungie mkono. Haleluya. Bwana asifiwe. Huyu akikemea pepo likagoma kutoka, naliweka kwenye bega, anaanza kutembea nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtaiona kazi yake muda sio mrefu. Bwana asifiwe. Lakini pia ninaye rafiki yangu, mara nyingi wengine hupenda kumuita pacha wangu, anaitwa Michael Ibrahim Kiula, all the way from Singida. Hebu simama mtumishi wa Mungu apungie mkono. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo mbona tumepoa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nadhani kwa wageni walioingia ni hao, na wengine mtumishi wa Mungu mwenyeji nadhani atamalizia. Mungu abariki sana. Naomba nirudishe usukani kwa kiongozi wa ibada, na Mungu akubariki sana. Tumchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Haleluya, haleluya, haleluya! Mchapie Yesu makofi, mchapie Yesu makofi, mchapie Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya! Asante, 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 asante DJ. Basi mtumishi wa Mungu, tunashukuru kwa ajili ya utambulisho ulioweza kufanya, na kwa majira haya na nyakati hizi, bila kuchelewa na kupoteza muda, nitamkaribisha mwinjilisti aliyeandaliwa siku ya leo kwa ajili ya kutuhudumia, na atakuwa na machache ya kuzungumza kabla, alafu ataendelea na kile ambacho Mungu amekipanga tukisikia siku ya leo. Chapie Yesu makofi wakati mtumishi wa Mungu anapokuja kutuhudumia. Shakata sakarigogo shakate sante sha.
Amen.
Anakuja kukusaidia.
Bwana asifiwe. Wengine waseme amina kwa sababu mvua haijaanza kunyesha.
Nashika hii. Endelea, endelea.
Bwana asifiwe. Amina yako inaonyesha jua ni kali huko kwenu. Bwana asifiwe. Najua mmetoka kucheza, kwa hiyo ngoja mpoepoe kidogo mpigwe na upepo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mkutano wa Injili mzuri kabisa unaoendelea hapa Bushaka. Nimefurahi, nimemuona mjeshi kutoka Singida. Huyo pacha wako namuonaga kwenye mitandao ya kijamii. Karibu sana baba. Ningekuwa najua lugha ya Singida ningekusalimia kidigo sijui kinini. Okay, sasa hado. Haleluya. Kwa hiyo ndugu zetu kutoka Singida, hapa ndo panaitwa Bukoba Kagera, na ni kanisa la Calvary Assemblies of God lililopo hapa. Unaona tupo kwenye harakati za kumwinulia Bwana hema. Mimi naitwa Nixon Niwagira Libenti, nimeokolewa kwa damu ya Yesu, ni mzaliwa wa hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa neema na huruma zake kuweza kuhubiri injili nyumbani. Ukihubiri mahali ambapo hakujui unaweza ukatia mkwara. Mimi kwetu kule nyumbani baba yangu ndo tajiri kuliko matajiri wote. Sasa ukiwa nyumbani lazima utaongea kweli, kwa sababu ukisema uongo wengine umesema nao. Amen. Nakwambia nilipokuwa sijaokoka nilikuwa na uwezo wa kugombana na watu 2000 shuleni, wakati shule na wanafunzi 400. Sasa hizo mbwembwe uzifanye ukiwa nyumbani. Amen. Ningetamani hata nyie mlioko huko wakati jua linapungua tuweza tukasogea kule taratibu na Bwana akainuliwa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mkutano wa Injili. Asante sana sound engineer, barikiwe. Sikia umetusetia vyombo vizuri. Mungu akubariki Calvin. Asante sana mtumishi wa Mungu Albert ambaye ndo mwandaaji wa mkutano huu kwa kushirikiana na huduma yake ya PGM, Power of Gospel Ministry, lakini pia na mtumishi wa Mungu Raymond. Mtumishi wa Mungu ananiita Nicolaus, na nikamwambia ukirudia kuniita Nicolaus nitakuita Diamond. Kwa hiyo ni mtumishi mzuri kabisa, tunamshukuru Mungu na ametusaidia. Kanisa la Calvary Assemblies of God Bushaka, wale wa kanisa letu Bushaka, jamani, msimame mpungie watu mkono. Hamjapunga bado, hamjapunga, punga mkono, bado hamjapunga wale wa kanisa hili. Amen. Naona mtu mmoja anamnongonezea mwenzake, anasema ni kweli. Hebu simama tena, mnongonezee tena nimuone. Haya, simama. Haya, hebu tukae. Dada Kaumu nisaidie kumwambia ni kweli. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wake. Leo ni tarehe 30, all right, ya mwezi wa 7 mwaka wa 2026. Ni siku yetu ya pili ya mkutano. Mambo ni fire. Leo tutaombea mgonjwa yoyote, hata kama unaumwa. Tumeambiwa kwamba pepo akishindikana, mjeshi atakuweka begani, atakuzungusha kanisa akikuombea.
Kwa hiyo na leo pepo wengi watatoka. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Wagonjwa watapona. Mtu mmoja amewahi ameniletea maombi ya kuombea familia yake. Kwa hiyo kesho andika karatasi yako, uweka maombi yako, tutayaunganisha pamoja. Jumamosi tutakuwa na hiyo ajenda ya kuombea mahitaji ya watu pia, kabla na baada ya mkutano. Uandika mahitaji geka yawe, tutakuombea na Bwana atakusaidia. Amen. Lakini pia tutakuwa tunaombea familia zetu sana. Lazima shetani aache kusumbua watu. Lazima mizimu iachie watu. Lazima majini yaachie watu, na watu wote tuseme amen. Leo nataka kukupa ujumbe. Mwinjilisti aliniambia leo nipate nafasi kidogo ya kuongea. Kwa hiyo kesho tunawajesha watahubiri, kesho kutwa watahubiri mpaka Jumapili. Mimi nimepewa tu nafasi kadogo kwa neema. Wakiwa wanakulealea lazima kuchanganya na wakubwa ili uweze kufanya kwa ubora zaidi hapo baadaye. Nashukuru sana kaka zangu kwa neema na upendo mkubwa. Katika udhaifu wangu Bwana atajitukuza, na wote tuseme amen. Biblia inaelezea vizuri mambo ambayo tutasema. Nasema maamuzi ya kumbeba Yesu yanaweza kuamua mwisho mwema wa heshima. Maamuzi ya kukubali kumbeba Yesu yanaweza kuamua mwisho mwema wa heshima. Maamuzi ya kukubali kumbeba Yesu yanaweza kukupa mwisho mwema wa heshima. Na kinyume cha heshima ni aibu, na heshima ni nafasi ya kutukuka ambayo haipimwi kwa fedha wala kwa dhahabu, ila ni upendeleo ambao Mungu mkuu huwafanyia watu. Ninatamani sana nikiwa nahubiri watu turuke na kupaa juu na kupanda juu ya miti, lakini haitakuwa na maana kama utapanda juu ya mti ukashuka ukiwa yule yule. Itakuwa vizuri usikie injili ya Kristo, halafu uchukue maamuzi ya kwamba kuanzia leo mimi na shetani basi. Kiongozi wangu Albert jana wakati anahubiri alizungumza vitu very fantastic. Akazungumza madhara ya vifungo. Akasema kuna mtu amefungwa yupo kwenye gereza la Butimba pale Mwanza, lakini kile kifungo unaweza ukapita msamaha wa rais, kile kifungo kikaghairishwa. Mtu anaweza akafungwa pale gereza la Muleba, lakini ukapita msamaha wa rais, wale watu wakafunguliwa. Lakini akasema madhara makubwa ya kifungo cha shetani, anaweza akawa amekufunga, alafu watu wanaona miguu inatembea, wanaona mikono inafanya kazi, wanaona kinywa kinaongea, lakini umefungwa. Lakini wape siri kwamba kufunguliwa ni heshima isiyo ya kawaida, zaidi sana kufunguliwa na Yesu. Haleluya. Kuna watu wamefungwa vifungo mbalimbali. Akasema kuna mama mmoja walikutana naye Singida, ameanza kunywa pombe mwaka 1900 na ukiangalia yule anakunywa pombe na ungemuuliza faida ya kunywa pombe hana. Na niliwahi kuuliza siku moja, ni nani aliwahi kwenda hospitalini wakampima wakasema mgongo unaokusumbua umepungukiwa na pombe. Yaani kinachokusumbua tumekupima, tumegundua kiwango cha pombe kwenye mwili kimeshuka. Kwa hiyo kwa sababu kiwango cha pombe kwenye mwili kimeshuka, kimepelekea uwe na madhara ya kuwa unazimia wakati unaendesha gari. Au ni nani amepewa wakamwambia tumekuta umepungukiwa na tendo la ndoa, kwa hiyo ndio maana unaanza kudhoofika kiafya. Kwa hiyo kitu chochote kisicholeta madhara ya kiafya kisipofanyika kwenye maisha yako sio shida. Kwa hiyo unaweza kuishi bila kutenda dhambi na maisha yakawa ya furaha. Unaweza ukaishi bila kuharibu maisha mwenzako na ukawa na amani. Unaweza ukacheka bila kuvuruga furaha ya jirani yako. Unaweza ukavaa bila kumvua jirani yako nguo. Na leo nachokuja kukuambia ni yale maamuzi leo utakayoyachukua ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna heshima utakuwa nayo. Sema amina. Na usiposema amina itaonesha ni kwa sababu anayehubiri sio kaka yako. Tasoma maandiko. Biblia inasema Leo nina furaha, nitaenda taratibu tu huko mbeleni kitawaka tu wenyewe. Nyie tulia tu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo, taanza na watu wanaitwa Wagerasi. Wagerasi. Wakati wana wa Israeli wanaingia kwenye nchi ya ahadi, kuna kabila moja ambalo alikuingia ndani kabisa, wanaitwa kabila la Gadi. Kwa hiyo Wagerasi ni jamii ya watu wa Gadi ambao ni kama ni Wayahudi lakini hawapo sehemu sahihi. Kwa hiyo tuna watu wengi hapa, wewe ni mtu wa Mungu. Hebu mtikise jirani yako, mwambie wewe ni mtu wa Mungu. Yaani pamoja na fujo zote ulizonazo, pamoja na mipango yote ulionayo, pamoja na namba ya mume wa mtu uliosevu bodaboda, lakini bado wewe ni mtu wa Mungu. Amen. Pamoja na vituko vyote ulivyonavyo na fujo, bado wewe ni mtu wa Mungu. Sasa Yesu wakati yupo kwenye harakati za huduma, Mathayo sura ya 8 kuanzia mstari wa 28, Biblia anasema naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye. Hakuna kitu kizuri kama, naomba nishuke mwinjilisti Albert utanisamehe. Biblia anasema hawa watu walikuwa wawili, halafu wana pepo. Hakuna raha kama unakutana na kuni mbili zilizokauka sana, halafu umebeba moto. Ibrania sura ya 12 mstari 29 inasema Mungu wetu ni moto ulao. Shusha kidogo sauti. Sante, safi namna hiyo. Unaposema umekutana na misukosuko, unaposema umekutana na magumu, Mungu wetu hapo ndipo anapata soko. Moto unapofika kwenye msitu mzito sana, huwa moto unapigaga miruzi na makofi. Kama uliwahi kusikia moto ukifika kwenye msitu ulio mzito wenye miiba, moto wenye kamba, moto wenye masuke, huwa moto unapigaga makofi hapo, ujue moto umefika kwenye msitu mzito. Kadhalika Mungu wetu akifika kwenye kijiji chenye wachawi wengi, Mungu wetu akifika kwenye kijiji chenye waganga wengi wa kienyeji, Mungu wetu akifika katikati ya watu wenye fujo na vurugu, hapo ndipo utaona utamu wake. Sasa Kristo alikuwa ametoka kuzima msuko mkuu ambao walikutana nao kwenye bahari. Biblia inasema wakati ameingia ng'ambo ya nchi ya Wagerasi, akakutana na watu wawili walikuwa na mapepo. Hakuna mkutano wa injili mtamu kama nikikutana na mkutano ambao una wagonjwa. Mwaka 2024 mwezi wa 9 nilikuwa nafanya mkutano wa injili Simiyu, wilaya moja inaitwa Itilima. Wakati naanza kuhubiri, akaletwa mama mmoja aliyekuwa ameparalyze, anatembelea wheelchair tangu mwaka 2007. Nikasikia ndani kama kuna kitoto kinaruka kinaniambia chakula kimefika. Mungu wetu anajisikia vizuri sana matatizo yanapotokea. Matatizo yanapotokea mbele za Mungu wetu ndio wakati wa kujitukuza. Je, umekuja hapa una uvimbe? Je, umekuja hapa unaota ndoto mbaya? Je, umekuja hapa una kifungo? Je, umekuja hapa una mapepo, una mizimu inakutesa mpaka ukilala unaota umelala na wanaume? Leo ndo mwanzo wa kuvunjwa kwa hiyo ndoa ya majini na mapepo kwenye maisha yako, kwa sababu bado Mungu wetu ni moto ulao vile vile. Haleluya. Yule mama nikamfuata, cha ajabu kabisa, nashuhudia kwa macho yangu. Yule mama nilivyoenda nikamshika tu hivi, nikamwambia amka. Niliona yule mama anaamka. Alivyoamka mimi nikafikiri ni kama utani. Yule mama akaanza kutembea, nikafikiri ni utani ataanguka. 1, 2, 3, mama anatembea. 4, 5, 6, mama akaanza kurukaruka, watu wote wakashangaa. Mungu wetu ni Mungu wa matatizo, Mungu wetu ni Mungu wa milima, Mungu wetu ni Mungu wa mabonde. Mungu wetu akiingia baharini, bahari inagawanyika. Akiamua kuifanyia jeuri, bahari haijagawanyika, imechafuka na bado anayakanyaga mawimbi ya bahari. Anatembea mwanaume wa wanaume. Huyo ndiye Mungu tunayemhubiri. Haleluya, haleluya. Biblia inaniambia Biblia inaniambia natazama, walipiga kelele. Kwa nini? Kwa sababu walikutana na mwanaume wakapiga kelele. Biblia inaniambia walivyopiga kelele katika mstari wa 29, wakasema, wakupiga kelele za bure, wanasema wamefika mbele za master, wanasema tuna nini na wewe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Biblia inaniambia mstari wa 30, basi kulipokuwa mbali nao, Biblia inasema kulikuwepo kundi la nguruwe, walikuwa ni wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakasema, ukitutoa utuache twende tukaingia katika lile kundi la nguruwe. Napenda nikupe habari nyingine moja. Mapepo Yesu alipofika hayakuwa na ile unatoka sitoki. Yalijua kwamba yatake yasitake yatatoka. Ile yakamwomba, tukitoka wewe tuambie tu pa kwenda. Huyu tuliyekutana naye tutake tusitake, sharti tutatoka. Unisikize vizuri kwanza wewe. Wakati ninaiambia Bushaka, mimi niliambia hivi, Bushaka Bulamula Kamachumu, utake usitake utavunwa. Na nilipotaka kuwa na watu ambao Mungu ameniambia ni muda wangu wa kuvuna matunda, wakikataa matunda, hata ingekuwa makaburini tungeenda huko huko kufanyia ibada, lakini matunda yavunwe. Hata ingekuwa ni mlimani tungeenda huko milimani kuabudu, lakini watu wavunwe. Haya ni majira ya Mungu kuivuna Bushaka. Nimemwona akipanda mwenye mbawa, nimemwona akipanda mwenye pembe iliyotukuka kama pembe ya nyati, nimemwona amepanda kama mafuriko, anawasomba wanawake, anawasomba wanaume, na yeyote atakayetia miguu kwenye njia yake atasombwa na hiki kimbunga. Kama nilivyotangulia kusema, Mungu wetu ni moto ulao. Haleluya! Namuona anawasomba, sema anawasomba. Namuona amewaleta, amewatoa Misri, wana nguvu kama za nyati, wanavunja adui mifupa vipande vipande, wanawachoma adui kwa mshale. Ni majira ya Mungu kuwaswaga wachawi wa Bushaka kama ng'ombe wanaokwenda machinjoni. Watake wasitake, atawavuna kwa mkono wake wa chuma. Ameshashika mundu. Biblia anasema tazama, mavuno yameiva. Ni nani yupo tayari kwa ajili ya mavuno haya? Sema uamsho ni ajenda yetu. Uamsho ni ajenda yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inaniambia kitu kingine nakipenda. Anasema lakini wachungaji walikimbia wakaenda zao mjini. Acha nikupe siri nyingine. Hawa wachungaji walikuwa wameajiriwa kwa sababu kulikuwepo na kundi la nguruwe. Unajua mapepo yakiingia kijijini, waganga wa kienyeji wanapata ajira. Mapepo yakikamata watu, waguzi wanapata ajira. Mkutano mmoja wa Injili unaweza ukavunja ajira hata 5,000. Na mkumbuka mtu mmoja aliyekuwa alikuwa anaitwa John Fox, alikuwa anaitwa John Fox Parham, lakini namkumbuka na jamaa mmoja alikuwa anaitwa John Jileki. John Jileki alivyoingia katika nchi za kusini, wakati kumeingia ugonjwa wa Ebola, watu hawajajua ni ugonjwa gani. Yule mwamba watu walikuwa wanavaa gloves, wanavaa overall, wanavaa maski, yani vinyago kama kipindi cha ugonjwa wa corona. Hili jamaa likiwa ni daktari, lilikuwa linatibu wagonjwa bila kuvaa vile vikinga magonjwa. Lile jamaa lilikuwa likiweka mkono juu ya mgonjwa tu wakati inamtibu, mtu anapona. Wakalifuata wakaliuliza, tunaomba kujua siri yako ni nini? Wewe haujabeba kinga, lakini wagonjwa wanapona. Lile jamaa wakalichukua likasema, chukueni virus. Wakachukua virusi wakaweka kwenye mkono. Walivyoenda kwenye maabara wakaweka microscope, waliangalia kirusi kilikuwa kinakufa kimoja baada ya kingine, virusi ambavyo vinaua ndani ya dakika chache. Wakamuuliza, tunaomba kujua asili yako. Akasema katika Warumi sura ya 8 mstari wa 11, akasema kuna sheria ya roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imetuacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Hii dunia ina sheria zake, ya kwamba ili mwanadamu aingie kwenye tumbo la mwanamke lazima mbegu ya kiume ikutane na yai, lakini yupo mmoja bila kujali sheria za kibinadamu. Biblia inasema tazama, bikira atachukua mimba, hey, naye atazaa mwana wa kiume, naye watamwita Emmanuel jina lake, yani ni Mungu pamoja na wanadamu. Tangu dhambi ilipoingia, Mungu pamoja na wanadamu walifarakana, lakini namna ile Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele.
Asipotee.
Sema haleluya! Wewe nikwambie haleluya, haleluya.
Hallelujah. Amen. Amen.
Lile lijamaa wakati inafanya ile kazi pale mahospitalini, watu wakawa wanapona. Ule mji ulikuwa alipokuwa anakaa wakauita Health City, yani ukawa ni mji wa afya. Maana yake wauza vidonge wakaacha kuuza vidonge kwa sababu amekanyaga mwenye sheria ya roho wa uzima. Yesu Kristo anapita sehemu, wachungaji wa nguruwe ajira yao ikafa, wakakimbia kwenda kutoa habari mjini, wakasema ajira yetu imekufa kwa sababu amepita mwanaume wa wanaume ambaye hafanyi kazi kama wanadamu afanyavyo, ambaye hatendi kama wanadamu atendavyo. Yeye anakuambia kanuni za dunia kwamba 2 kugawa kwa 1 ni 1, 10 kugawa kwa 5 ni 2. Yeye akachukua 5 kugawa kwa 1000 plus wake wasio na idadi, watu wakala wakashiba wakasaza. Huyo mwanaume Agano la Kale alikuwa anaitwa Joshua. Wakati Joshua anapeleka wana wa Israeli katika nchi ya ahadi, akakutana na kabila la watu wa Hai, wakawa wanapigana na Wayahudi. Wayahudi sheria ya Musa inawaambia siku ya Ijumamosi ikiwa inakaribia, Ijumaa jioni hamruhusiwi kushika wala wembe wala upanga. Alafu adui zao wakaanza kuwapiga. Joshua akaangalia muda, sheria inawakataza kuendelea kupigana. Akasema kinacholeta shida ni mazingira ya kijiografia. Akaliambia jua simama. Acha nikufundishe sayansi moja. Wakikwambia jua, tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu jua halijawahi kutoka lilipo, ila dunia ndo inalizunguka jua, tunapata usiku na mchana.
Yes. Na mchana.
Sasa Joshua wa kipindi kile alivyosimamisha jua, maana yake dunia imesimama mpaka ushindi utakapopatikana. Na mimi ninakwambia kama ni kuolewa kwako, hautaendelea kuchakaa na kuzeeka, utasimama pale pale mwenye afya yako na mashavu yako mazuri mpaka unapata mume wako.
Yes, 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 yes.
Haleluya, Hata kama unaangalia muda amekuacha, ipo sheria ya roho uzima isiyojali muda wala mazingira.
Amen.
Lakini shida inakuja.
Ndio.
Yule Joshua wa Agano la Kale akaja kwa jina jingine akiitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu, Mungu aliye hai. Hakuzaliwa kwa mbegu ya mwanamke, alizaliwa kama Mungu.
Ndio.
Biblia inasema akakaa kwetu, tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana wa pekee, amejaa neema na kweli. Yeye alipokuja kwake, walio wake wakumpokea, bali wote waliompokea, akina Delphinus, akina Albert, akina Novatus, wote akina Mjeshi, wote waliompokea.
Yes.
Hebu simama nikwambie, aliwapa uwezo kufanyika kwa watoto wa Mungu.
Yes.
Sema nimepewa uwezo.
Nimepewa uwezo.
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 Nimepewa uwezo. Naomba ukae. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema aliwapa uwezo. Alipopita pale yule jamaa waliokuwa na mapepo, Biblia ikikimbia haraka haraka, nisaidie kushika Biblia, najisikia sijui nihubiri, sijui niimbe. Bwana nisaidie, nitafanya vyote, nitafanya vyote. Najiuliza nihubiri au nifundishe, lakini nitafanya vyote. Nitacheza miguu miwili kama Ronaldo. Biblia inaniambia katika kitabu cha Marko sura ya 5, hapa wanatuambia wenye pepo wawili. Mathayo aliona wawili, Marko aliona mmoja. Yaani walikuwa na mapepo kiasi ambacho Marko mmoja hakumuona. Unajua kuna watu ukimuona hata yeye haonekani, unaona pombe alizokunywa. Kuna mtu ukimuona hauoni yeye, unaona uzinzi anaofanya. Kuna mtu ukimwangalia akiongea ni tumbaku, akikohoa ni pombe, akitembea ni sigara, akilala ni zinaa, akiamka ugomvi, akisinzia matusi, akianza kula anakula rushwa, akianza kuvaa anavaa dhambi, akianza kunena ananena hila, akitafakari anatafakari ubatili.
Yes.
Yaani katika Marko Biblia inasema kijana alikamatwa na pepo mchafu, akamfunga, akamhamisha nyumbani, akampeleka makaburini. Jamaa Biblia inasema walimfunga na pingu akazikata, wakamfunga na mikatale akaivunja, wakamfunga na kamba akazikata. Acha nikwambie, yawezekana kuna watu walikuwa wanakwenda wanasema, brother, tumeleta msaada wa kuwasaidia, tumewaletea kamba ya kumfunga. Yesu anasema mimi msaada sijaleta kamba, maana huyu shida sio kamba, ana kifungo cha pepo aliyomkamata.
Yes.
Alafu yule jamaa wanasema walikuwa very aggressive, yani anakaa kwenye makaburi, alafu ile njia ilikuwa haipitiki. Asante, ile njia ilikuwa imefungwa, huwezi ukapita. Ile njia ilikuwa imefungwa, huwezi ukapita. Unajua kuna watu Ameshajiwekea territory ya kwamba kali nyakanda omukiro tikara bwawa bawa majibu, kwamba ile njia haipitiki, kuna mapepo, ile njia haipitiki, kuna aliyebi ntumbiterenga nja. Yesu akasema pale wasipopita wanadamu, mimi nitapita pale pale.
Yes.
Yesu anapita pasipopitika.
Yes.
Anakanyaga pasipokanyagwa.
Amen.
Yesu anapita pasipopitika.
Amen.
Mwanaume akajifunga kibwebwe, akasema madogo wanazingua, ngoja niwacheze mchezo mmoja, ninapita katikati ya njia iliyozuiliwa. Alafu alipomwona kwa mbali wakasalenda, wakapiga kelele. Ni nani? Acha nikwambie kitu kimoja. Wakati hiki kimbunga cha kanisa kinakuja, wale wasoma nyota walianza kukiona, wakaanza mahubiri makanisani mwao, wengine wakaanza kulia, wengine wakaanza kulaani.
Tuambie.
Shida sio machozi yako, shida ni ajenda ya mpango mkakati wa taifa la Tanzania.
Hallelujah.
Wanataka kuleta umeme Busaka, wanataka kuleta maji Busaka ya Bowasa, wanataka kujenga barabara.
Yes.
Wewe unasema nyeninenge muzangazikiarizia timwija urabia barabara mwange. No, Mungu akitaka kupitisha barabara ya Uamsho Busaka, unasema hapa nina kanisa langu, pita katikati ya kanisa lako ili apate kulitimiza andiko. Asante. Maana Mungu anavyotazama sio kama wanadamu atazamavyo, yeye analitazama neno lake apate kulitimiza. Na haya ni majira ambayo Bwana anasema siku za mwisho vijana wataona maono. Akina Albert wakaanza kuona. Asante. Albert akaona ndani, akasikia mzigo, akasema nitapeleka injili Kamachumu. Wengine wakamwekea vikwazo. Unajua watu wana mapepo. Masanja anasema wengine wanayo mawili. Mwambie mwenzako wengine wanayo mawili.
Wengine wanayo mawili.
Wengine wanayo mawili.
Wengine wanayo mawili.
Wakasema sisi mkutano hatuwezi. Akajiunga na wengine wakasema hapana. Lakini Biblia anasema sumaku haivuti kipande cha mti.
Yes.
Chuma unoa chuma kama mtu aonavyo uso wa rafiki yake.
Yes.
Albert akanipigia simu, nikasikia kama vitoto vinacheza, nikasema leta huo mkutano, maana vijana wataona maono.
Yes.
Siku hizi Mungu amepanga kuinua vijana. Siwezi kusema kama Mwalimu Nyerere kwamba wazee waang'atuke, lakini wazee tulieni tuwasaidie kazi.
Hallelujah.
Ya kutamba. Biblia anasema vijana wataona maono.
Yes.
Na wazee mulale. Kwanza. Naomba unisikilize kwanza. Wazee walale, maana waliambiwa wataota ndoto. Huwezi kuota ukiwa macho. Wazee naomba mtusaidie kulala. Vijana tuone maono. Oh, alafu tunaamka. Hey. Biblia inasema mabinti zenu watatabiri. Mabinti zenu watatabiri. Mabinti zenu watatabiri. Haya ndio majira ya vijana kuinuka. Kijana, hebu chukua zinaa weka pembeni.
Yes.
Chukua uzinzi wako weka pembeni. Oh, uongo weka pembeni. Mungu anawapenda vijana.
Hallelujah.
Mungu anawatafuta vijana.
Ndio.
Anawatafuta vijana. Biblia inaniambia kitu kingine ninakipenda zaidi. Yesu akawatoa pepo katika Marko sura 5. Biblia inasema wakamwona yule kijana amefunguliwa, mmoja ana akili zake, mbili amevaa nguo zake. Shetani akimkamata mtu havai nguo zake, anavaa kiuno kipo nje, mkanda amefungia hapa, sio nguo zake, ni nguo za walioharibika akili, lakini shetani amekamata fahamu.
Yes.
Yule kijana akafunguliwa, lakini pepo alipomfunga walimhamisha kwao. Leo nipo ninahubiri, kuna watu wamehamishwa kwao, wanakesha baa, wamehamishwa kwao, analala nyumba ndogo. Kijana hujaoa noraromo omukazi w'omutumba ajja ukutema braza ogambe mtawe mbajja ukutema
Bakutema.
Omulengero timba ijja ukutema
Bakutema.
Iwe tomanya ubirenga olengega omugamire timba ijja ukutema.
Baija ukutema.
Ndugu zangu kutoka Singida, neno mbaija ukutema nake watakukata panga wewe. Haleluya.
Amen.
Alafu kisa kingine ninaenda vupa, ninapita sura ya 9, napita sura ya 10 ya Mathayo, sura ya 11 napita, nakimbia 15 napita, na kwenda mpaka sura ya 21. Yesu anasema andiko lingine nalipenda, anasema aliwatuma wanafunzi wake akawaita.
Akawaambia nendeni mpaka kijiji kinachowakabili.
Yes.
Samuel siendi mimi. Zile ngoma nzito nzito nilienda mimi, lakini kuna kitu kingine nataka kufanya. Naomba hebu nisaidieni kwenda mpaka kile kijiji. Kile kijiji ni Bulamula, ila ni kitongoji cha Busima. Akasema mtakutana na kijiji kinawakabili, halafu pale mtamkuta punda, mtamkuta na mwanapunda, halafu yule punda mkimkuta mtamkuta amefungwa. Yule punda aliyefungwa mfungueni. Watu wakiwauliza waambieni Bwana anamtaka. Nisikilize hili neno lina maana gani? Anasema punda amefungwa, halafu yule punda mkimkuta mfungueni. Wakiwauliza mwambieni Bwana anamtaka. Asante sana. Acha niwaambie neno moja, niwaambie.
Tuambie.
Tafsiri ya neno punda na farasi ni tofauti kidogo. Wakati Mtume Muhammad anaingia katika nchi ya Israeli, anakuja kuishi ambapo alipokea zile swalaka tano. Wakati anakuja alikuja na Sheina bin Katwabi Homali akiwa amepanda mnyama ambaye ni mdogo kuliko ngamia, ni mkubwa kuliko punda. Yule mnyama alikuwa anaitwa farasi.
Yes.
Wakajenga msikiti mmoja unaitwa Masjidi Al-Aqsa au Baitul Maqdis. Wakati ule mtume anakuja akaja amempanda mnyama mmoja anaitwa farasi. Unapoona mtu mmoja anakuja amepanda farasi, anaashiria vita. Ila Yesu anapomzungumzia punda, anazungumzia mtumishi.
Hallelujah.
Hapa Bushaka kuna mtumishi.
Yes.
Mtumishi manake punda. Lakini punda alikuwa amefungwa.
Ndio.
Punda ni wa kijijini. Jambo la pili amefungwa. Hapa juu mjini. Lakini Mungu wa miungu, Bwana wa Bwana wetu Yesu Kristo, akasema namtaka. Punda yupo kijijini ila namtaka.
Yes.
Kule kijijini mbali Bushaka kule kuna lijamaa moja nalitaka hivi.
Yes.
Ile jamaa linaitwa ni Wagira Libent. Ile jamaa linaitwa Julianus Libent.
Yes.
Ile linaitwa Deodatus Libent.
Yes.
Ile linaitwa Delphinus Libent. Yule anaitwa Esther namtaka. Yule anaitwa Anchida ninamtaka.
Yes.
Yule anaitwa Jennifer Matias namtaka. Yule anaitwa Leontini Evergistini namtaka.
Ndio.
Yule unayemwona pale anaitwa Julieta namtaka.
Yes.
Yule Joselina Leonidas namtaka huyo.
Yeah.
Halafu huyo huyo mimi namtaka. Yule aliyefungwa ndo namtaka.
Huyo huyo.
Nikimchukua aliyefunguliwa, unajua Gilbert ya Sangambira Raiga ameyakuta yanazurura zurura. Mimi nakitaka kilichofungwa ili yule aliyekifunga akinitaka nimsemeshe.
Yes.
Wewe uliyeitaishikilia Bushaka tunakusemesha wewe.
Yes.
Wewe uliyeshikilia Bushaka tunakusemesha.
Ndio. Haya ya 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 ya. Ha! Wele le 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 le. Waya washa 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 moto. Hey. Bushaka kwa Yesu. Hey, hey.
Yule aliyefunga Bushaka Lazima Yesu.
lazima iachie. Yes.
Biblia inaniambia yule punda wakafika na watu wakaanza maswali, mnampeleka wapi? Unajua tukiwa tunatoa pepo, mapepo yanauliza unampeleka wapi huyo? Mwambie Bwana anamtaka.
Bwana Ndio.
Na unajua kwa nini anamtaka? Neno Bwana, that means the Lord, that means the master, my almighty.
Yes.
Maana yake Bwana. Biblia inaniambia mbingu na nchi ni mali ya na vyote vijazavyo ni mali ya Hata kama yeye ni mchawi ni mali ya nani?
Bwana, Bwana. Ya Bwana.
Hata kama ni mganga ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Ni Muislamu ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Ni Mkristo kama mimi ni mali ya Bwana. Sema ni mali ya Bwana.
Ni mali ya Bwana.
Yule punda wakamfungua. Mara ya kwanza punda kutoka kijijini anaingia mjini, na sio tu mji wa kawaida, ni mji mkuu wa Israeli, Jerusalem. Jerusalem jamaa kaingia. Nafikiri angekuwa majira haya ingepigwa ngoma Jerusalema. Sasa yule punda amepandwa na Kristo, anashangaa ghafla. Kwanza punda amefunguliwa, punda amepandwa na mfalme, punda anapigiwa makofi, punda anaingia mjini. Nataka kusema nini wakazi wa Bushaka? Yule mwanadamu aliyebeba mapepo, thamani yake ilikuwa imeharibiwa. Hebu imagine ni mwanadamu, lakini mapepo yanamfanya mwanadamu anakuwa mnyama. Mwanadamu anaishi makaburini. Leo kuna watu wanaishi maisha katu abadan. Nikwambie ukweli, sio maisha yao. Watu wengine wanalala wanaota ndoto, hizo sio ndoto zako. Huwezi ukawa na kazi ni profesa, unaota upo shule ya msingi unadeki vyoo.
Kabisa.
Hao ni pepo anataka kuharibia future.
Haiwezekani.
Hiyo ni ishara ya kwamba ukisha staafu maisha yako yatakuwa mabaya.
Kabisa. Ndio. Yes.
Lakini acha niwaambie, ukimtumikia Yesu, ukistaafu na staafu kwa heshima, unapokelewa mbinguni. Niwape siri moja. Shemasi mmoja kwenye Matendo ya Mitume sura ya 7, Biblia ananiambia wakati anaihubiri injili ya Kristo, akafuro kwanza Ibrahimu, Isaka, Yakobo, akaja kwa Yuda, Peresi, Ezromu, Alamu, Aminadabu, Nashon, Salmoni, Boaz, Obedi, Yese, Daudi, Suleimani, Rehoboamu, Abia, Asa. Jamani, kafuro kuja kwa kina Ahaz, akaja kwa kina Hezekia na Yolam na Yotham, akaja kwa Yosia na Manase, akaja kwa Shealtieli na Zerubabeli baba yake Abiudi aliyemzaa Azori, akaja kwa kina Matani, akaja kwa Yakobo na Yusufu mume Mariamu aliyemzaa Yesu.
Yes.
Jamaa wakati anatandika kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7, Wayahudi wakamsagia meno. Ngoja niwaoneshe kumaliza ukiwa umembeba Yesu.
Ndio.
Yule jamaa akalipiga jiwe la kwanza, likainua macho likatazama juu. Unajua likasema neno moja nalipenda, likasema naona mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume kwa Baba. Bwanzo mpulilize, msikilize, maana yake ni nini? Anasema mwana wa Adamu amesimama. Biblia inasema Yesu alipopaa ameketi mkono wa kuume. Kuketi maana yake kukaa. Lakini Stefano wakati anaingia mbinguni, Yesu hakuvumilia kuketi, akasimama kumpokea shujaa.
Yes.
Unajua sisi tukiwa tunamaliza mwendo hatufi tumeng'ata mashuka. Unachangamka.
Yes.
Maana yake ni heri mwisho mwema kuliko mwanzo mwema utakaoisha vibaya.
Kuliko mwanzo. Yes. Ndio.
Biblia inaniambia yule punda akaingia Yerusalemu akipigiwa makofi. Napenda nikwambie neno moja, yawezekana ninahubiri hapa nogambo tinye nazo, maisha yangu yataishia hapa hapa. Yesu akikutembelea anaweza akakuingiza mjini. Yesu akikutembelea anaweza akakupa heshima.
Ndio. Ndio.
Wale waliokushusha wakakushangaa umeinuliwa.
Ndio. Ndio.
Hata kama wewe unajiona kama punda, Yesu akiingia ndani yako, Yesu akiwa juu yako, hata waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Ndio. Ndio. Watanisalimia. Yes.
Hata waliozoea kukuita majina mabaya watakusalimia kwa heshima.
Ndio. Amen.
Juu ya Bushaka, watu wote watakaokubali kumpokea Yesu jioni ya leo, ile dharau waliokuwa na kutesa wachawi, unalala unaota wanakukandamiza, unalala wanakuchora chale kwenye mwili wako.
Ndio. Ndio.
Sisi angalia, kibao kinageuka. Ngoja niwaambie ndugu zangu wa Singida, Bukoba, tuna msemo mmoja unasema omwigo gwage ukakamika bingembwa. Shughuli ya uwindaji imebadilika, sungura kamfukuza mbwa. Ghafla waliokuwa wanakutimua wanashangaa mbio zimebadilika, maana mtu aliyezaliwa mara ya pili ni kama upepo, kama upendapo.
Yes.
Watu wanaisikia sauti yake, lakini hawajui unatoka wapi wala unakwenda wapi.
Ya.
Mahali uliposema amen.
Amen.
Naomba wakati unasema amina, simama tuanze kusogea taratibu mbele. Sema amina jamani, sema amina jamani.
Ndio. Amen, amen.
Mnaenda kukiona kitimtimu kwa uwezo wa Bwana hapa.
Amen.
Hata kama ulikuwa umefungwa na mashaitani, hata kama ulikuwa umefungwa na shetani bin Maharwan, hata kuachia leo. Hata kama umefungwa na mapepo gani, yatakuachia jioni ya leo.
Yaachie.
Na ngoja niwaambie kitu kimoja, Mungu ameitembelea Bushaka, na niwaambie 100% nimeamua kutia kambi hapa. Pepo zitapigwa, ngome zitavunjwa, watu wataokolewa. Hata kajitu unako kaona haka ni kadogo muno, haka katajaa, tutakafumua, tutaongeza, tutafumua, tutaongeza, tutafumua.
Ndio. Yes. Ndio.
Sema watu waokoke,
Yes. Watu waokoke.
sema toroka uje wewe, toroka uje, toroka uje.
Toka uje wewe huko. Toroka uje. Toroka uje.
Ile neno Bwana anamtaka lina maana gani? Ya kwamba atake asitake, Bwana anamtaka. Hayo magonjwa yatake asitake, Bwana anakutaka. Hata kama umekuja hapa una magonjwa, Bwana wa uzima anaenda kukuponya.
Yes.
Naomba tusogelea, naomba tusogelea namna hii, naomba tusogelea namna hii, alafu mtaacha nafasi ya kutosha hapa. Nisaidie kuwapanga watu kwa laini, na kuna swali moja nitakuuliza leo.
Angalia maisha yako jinsi yalivyo.
Ndio.
Hivyo ukijiangalia kweli ni vile Mungu alikusudia uwe? Nauliza swali hili mara nyingine tena. Kuna watu hapa mlikuwa watu wakuu sana, lakini shetani akakukamata akakuharibia maisha. Hapa kuna watu mungekuwa mmeshanunua hata magari matatu manne, umeanza kuinuka kiuchumi, zimeinuka kesi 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 zisizo za kawaida. Ndio mapepo yanarudisha watu nyuma maisha yao. Leo ninahitaji aina ya watu wanaotaka kuvunja mkataba na shetani leo, kumpa Yesu maisha. Huyu jamaa mapepo yalimtoa kwao. Unajua shetani anadharau, eti anakutoa kwenu, anakupeleka unaanza kuishi makaburini. Angalia watu tunavyoogopa makaburini. Maanake huyu mtu hata kama yupo hai alikuwa amekufa, halafu hana nguo. Can you imagine? Na ndio maana nimewambia hii Bushaka itapigwa mapigo ya kutosha kwa nguvu za Roho Mtakatifu, mapigo ya maombi. Na narudia tena, haka kakitu akatoshi haka. Ni kufumua, ni kukachanachana, watu wataokoka, Makongora wataokoka, Buganda wataokoka, watu watafurika. Wainjilisti mtakuwa mnakuja mara kwa mara huku. Watu niamini mimi, watu wataokoka wengi, kwa sababu Bushaka tumechoka, wachawi wametesa watu na kusumbua. Wachawi wamesumbua mno. Watoto wako hawataendelea kuteswa na wachawi. Umuigo gwainduka akami kaja ubingembwa. Wale waliokuwa wanakupiga unaenda kuwapiga, waliokuwa wanakutesa unaenda kuwatesa. Evangelist Albert, unakumbuka kisa kimoja, wakati wana wa Israeli wamemtenda Mungu dhambi, Biblia nasema Mungu alituma viumbe wale mazao yao. Biblia nasema walikuja viumbe tunutu, kilichosazwa na tunutu kikaliwa na madumadu, kilichosazwa na madumadu kikaliwa na parale, kilichosazwa na parale kikaliwa na tunutu, halafu kilichosazwa na wote kikaliwa na nzige. Lakini wakati Mungu anataka kuleta uamsho, Biblia nasema kaja mtu mmoja, Yohana Mbatizaji, alikuja anakula nzige na asali. Manake nzige waliokuwa nakula mazao, Mungu akamuinua anayekula nzige. Wale wachawi waliokuwa nakula maisha yako, Mungu ameinua, sisi tunawatafuta.
Yes.
Haleluya. Vile vilivyokuwa vinakula maisha yako, sisi tunaenda kuvikula. Sema kwachu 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 kwachu. Tafuna kwa meno ya chuma, sema kwachu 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 kwachu. Haleluya.
Amen.
Wale ambao, naomba ufumbe macho, inamisha kichwa. Yesu Kristo alikuja kumtoa jamaa yule Mgerasi, wale Wagerasi. Wajamaa wakasema sisi tu jeshi, yani mapepo yalikuwa jeshi. Can you imagine jeshi linaishi ndani ya mwanadamu? Unavyojiona unatenda dhambi, ina nguvu ndani na kusukuma unatenda dhambi. Ukitaka kushindana nayo uwezi, una jeshi. Hakuna mtu anaweza kushindana na jeshi. Mtu mmoja anasema kama unabishi, soma Biblia yako. Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu, huenda mbali na kuchungulia, akigundua nyumba imesafishwa analeta pepo saba wenye nguvu kuliko yeye.
Yes.
Manake mapepo yana ushirikiano, yakigundua ngoma imekuwa ngumu, yanatafuta mtu wa kuwasaidia. Na wewe ngoja nikwambie, usizidiwe na mapepo. Wale wachawi waliokutesa, tafuta mtu mwenye nguvu kuliko wewe, ni Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Anasema yeye akae ndani yenu ni mkuu kuliko yule akaaye katika dunia. Hii dunia ina mengi sana yanavunja moyo, lakini leo wakati umeinamisha kichwa, jambo la pili kumbuka, huwezi kukanyaga mbinguni bila kumpokea Yesu, kwa sababu Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Sikiza vizuri. Nikiangalia hapa naona nyuso za watu wazuri kabisa, wamama wazuri, vijana wazuri, wababa wazuri, wanatupenda. Tunapenda sana Injili. Hii sio kwa bahati mbaya. Unavyoona unapendeza hivyo, Mungu alikuumba upendeze zaidi ya hapo. Lakini dunia imedanganya watu, wanafikiri labda haya maisha duniani ni ya kudumu, ni ya kitambo, pamoja na kuwa tunapendeza. Kuna maisha yanaitwa maisha ya milele ambao wewe utaenda kukaa na Mungu aliyekuumba. Eiguru kiki eiguru ni gwo mwanya ogw'amashemererwa igona omwabu anto barungi balibonera Mungu mbamugonza muno maramba shemererwa nawe eira neira neira neira. Yani wewe utafurahia mbinguni milele. Hapa tunashangilia tufurahia muda. Mbinguni nitafurahi nikiona kina Tamchungu wale, mbinguni nitafurahi nikiona kina Brother Ruga wale, mbinguni nitafurahi nikiwa naona kina Molokozi, mbinguni nitafurahi nikiwa naona dada Esther, mbinguni. Na Yesu ndiye njia na mlango Wazi kabisa, mbinguni sio ya walokole, mbinguni sio ya Wakristo, mbinguni sio ya Wakristo, mbinguni ya wote waliomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na leo ninachotaka kusema, nisikize vizuri, ni hiki kwamba chukua maamuzi leo. Bakwete mfwera, lakini yule alipokuwa makaburini anateseka, hakuwa na wa kumsaidia. Yesu ni rafiki wa kweli, hata ukiwa makaburini, familia imekutenga, anaweza akakufuata hata huko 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 kaburini. Hata kama unajiona upo kwenye dhambi, Yesu anaweza akakufuata huko huko. Yule punda alikuwa kijijini eti amedoda, eti maisha ni mabaya eti, lakini mwanaume akamfuata huko huko kijijini. Hata wewe ungejiona kijijini. Zamani injili mlikuwa mnasikia ni mambo ya mjini, lakini Mungu ana kazi tena siku za mwisho na watu wa vijijini, amekufuata. Inamisha kichwa, tafakari. Huyu Yesu anayekupenda hivi, oh Jesus Christ, huyu Yesu aliyeingia msalabani. Inamisha kichwa tu nisikilize, fumba macho yako, tafakari peke yako kwamba huyu Yesu anayekupenda hivi, unaonaje ile siku mkikutana akakwambia mwanangu, lakini waliongea, mwanangu, walieleza uzuri wangu. Mimi niliwahi kutengeneza urafiki na punda, punda aliheshimika. Itakuwaje wewe mwanadamu mwenye sura na mfano wangu jamani? Kuna vijana walikuwa wazuri, wanatokea familia nzuri, lakini wamekuwa walevi mpaka familia zimewachukia. Lakini Yesu hajakuchukia. Hata kama jamii inakuita kile ni kimlevi, jamii inaweza ikakuita yule ni mjinga, lakini Mungu hakuoni hivyo. Mungu anaona mtu mkuu ndani yako. Mungu anaona heshima ndani yako. Mungu anaona mtu mzuri sana, na huyo mtu ni yule ambaye yupo anatafakari, je, siku nikifa bila kuokoka nitaenda wapi? Nauliza swali, upo tayari kumpa Yesu maisha yako? Usije mbele kwa lazima wala kwa kusukumwa. Na kama upo tayari leo kuvunja mkataba na shetani na kuanza maisha na Yesu, nyosha mkono wako juu ukiwa umeinama, usimwangalie jirani. Ni nzuri ya maamuzi. Sante, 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 asante. Wewe wala hujawahi kuwa tayari siku za nyuma, lakini leo nasema ngoja mimi nimpe Yesu tu maisha. Nyosha mkono wako juu kwa kumaanisha atakusaidia. Ehe, unaona wale walionyosha mikono waona mashemasi mtanisaidia. Unaenda unasimama karibu na yule mtu taratibu. Wale waliofumba macho wenyewe inama tu. Pale ambapo kuna mtu amenyosha mkono, nenda mashemasi ukasimama karibu nao. Wale wageni wangu kutoka Singida, unaweza ukaenda ukasimama karibu na yule mtu aliyenyosha mkono. Alafu wewe uliyenyosha mkono, narudia tena, unataka kumpa Yesu maisha, sio maigizo. Nogamba uti ebyensi chonka bikyali byaki kuba kintaereza Yesu maisha gange akandokora. Nyosha mkono wako juu, wala usimuogope jirani. Very nice, very good. Asante, asante. Alafu hivyo hivyo ulivyonyosha mkono, fungua macho yako, njoo ukitembea mbele. Wewe uliyenyosha mkono, fungua macho yako, njoo ukitembea mbele. Njoo, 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 njoo mbele. Wakati wanakuja, yes, njoo wapigie makofi. Yes, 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 yes. Jamani, wape makofi hawa. Inatosha, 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 inatosha. Hawa watu waliokuja hapa nikiwaangalia naona ni watu wenye akili timamu. Nyie wenyewe mliopo huko ni mashahidi. Unaona wana shida yote ya kiufahamu. Wamesikia, umetafakari. Wewe ambao ulichelewa pia usiendelee kupoteza muda, sogea mbele. Sogea mbele, asante. Sogea mbele, asante. Sogea mbele, asante. Alafu uliyesogea mbele, nitakuomba urudie maneno haya na tutakumwagia maombi ya nguvu. Shetani hata kutesa tena. Huu mkataba umevunjwa. Nisaidie nyie mlioko nyuma, nikiwa naongea maneno mtakuwa mnarudia pamoja nao. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nyie mlioko mbele, nyosha mikono yenu, fumba macho, nyosha mikono yenu juu. Yes. Sema Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Unamuita kwa kutania, ita kwa sauti, sema Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Nakuja mbele zako.
Nakuja mbele zako.
Nimetambua ya kwamba wewe unanipenda na unaniheshimu sana.
Nimetambua ya kwamba wewe unanipenda Na uniheshimu sana.
Nisamehe dhambi zangu na uovu wangu wote, Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, Uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Nisamehe dhambi na uovu wangu wote. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Uliandika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Ee Yesu, nisamehe
Ee Yesu, nisamehe.
Wa maisha yangu.
Amen.
Amen.
Tuwapigie makofi jamani hawa watu. Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Yaani mbinguni wanashangilia, wewe ndio ushangilie. Ongeza makofi wewe. Anameremeta, anameremeta. Haleluya. Amen. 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 Hawa watu ni watu wazuri sana jamani, waangalie wanavyopendeza.
Yes.
Hawa ndio watu ambao Yesu alipochinjwa alimnunulia Mungu kwa bei ya mauti yake.
Yes.
Hii kuanzia leo ni mali ya Yesu. Ukikutana naye mwambie Bwana ambaye anamiliki, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio kazi ya msalaba.
Yes.
Tunaenda kuwaombea. Wewe huko usikunje. Abdoni ananiambia kuna watu wanakunja. Nyosha mkono waombee kwa kumaanisha tuwamwagie maombi mazito.
Yes.
Nitaongea pointi zifuatazo, mwinjilisti utanisaidia kuelewa kitu hapa. Mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Nuhu. Wakati Mungu anataka kupiga dunia, Mungu alipomsaidia Nuhu, Biblia inasema Nuhu akapata neema machoni pa Bwana, akaokoka Nuhu na watu wa nyumbani. Kuna mtu mmoja anaitwa Rutu. Mungu wakati anataka kuharibu Sodoma na Gomora, alivyomponya Rutu, akamponya Rutu na watu wa nyumbani. Kuna mtu mmoja anaitwa Rahabu kahaba. Mungu alipomwokoa, alimuokoa Rahabu kahaba na watu wa nyumbani. Yesu wakati ameenda kwa Zakayo, yule aliyekuwa mtoza ushuru, Yesu alipofika alisema umekuwa wokovu nyumbani. Ukitoka hapo kuna mtu mwingine anaitwa Kornelio. Hiyo ilikuwa ni Luka sura 19. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 10, Kornelio, Petro alimwambia wokovu umeingia nyumbani mwako. Lakini kuna mtu mwingine bwana gereza kwenye Matendo ya Mitume 17 aliokoka yeye na watu wa nyumbani. Kwa hiyo nyie kuokoka, msaada utaishia kwenu, utapenya kwenda kwa watoto wenu, utapenya kwenda kwa kizazi chenu, na shetani haruhusiwi kuwagusa wala walio wa kwenu, wala uzao wenu, wala ng'ombe, wala mbuzi, wala shamba. Na niwaambie nyote mliokuja hapa, mwaka huu mrabi alempeleke vizuri sana, hakuna mvua kukosa kunyesha.
Yes.
Mvua inyeshe, sema amina.
Amen.
Hakuna wachawi kwa kulempeleke zanyu, lazima mpeleke murabise kwa jina la Yesu.
Amen.
Tena nifanye kitu kimoja. Ilimansi mnalete mpambo zempelege, tutazimwagia maombi, hakuna vya kupanda na mibazi mibazi, tutapiga fire afu ziraburwa kurava njemboni afo jobi haraka mtu kidogo joboni. Mungu atatusaidia, Mungu atasikia maombi yetu.
Amen.
Tuweke mikono juu, tuelekeze mikono juu yao. Sema Bwana Yesu, tunawaombea watu hawa waliochukua maamuzi ya kuja mbele bila aibu.
Bwana Yesu, tunawaombea watu hawa waliochukua maamuzi ya kuja mbele bila aibu.
Unasema atakaye niheshimu, Baba wa mbinguni atamheshimu katika jina la Yesu.
Unasema atakaye niheshimu, Baba wa mbinguni atamheshimu Katika jina la Yesu.
Atakaye nikiri mbele za watu, na mimi nitamkiri mbele ya Baba yangu wa mbinguni na mbele za malaika watakatifu.
Atakaye nikiri mbele za watu, na mimi nitamkiri mbele ya Baba yangu na mbele za malaika.
Sema kwa damu ya Yesu, tunaachilia agano la milele la damu ya Yesu inenayo mema, Sema pokea uzima, Rudia tena, Rudia tena, Waambie uwe hai, Uwe hai, Uwe hai, Sema nguvu za giza hazitawavuta nyuma, Mapepo hayatawavuta nyuma, Toka, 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 Toka.
Kwa damu ya Yesu tunaachilia agano la milele kwa damu ya Yesu inenayo mema. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Nguvu za giza hazitawavuta nyuma. Mapepo hayatawavuta nyuma. Toka. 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 Toka.
Naomba mbebe hawa watu wanaoanguka, alafu waliokoka leo mtanisaidia kuandika na idadi yao. Ndio, ndio. Pepo anachomoka, pepo anachomoka, pepo anachomoka, pepo anachomoka, pepo anachomoka, pepo anachomoka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Natamka uzima kwanza sasa. Natamka uwe hai. Uwe hai kwa jina la Yesu. Natamka uzima kwanza sasa. Kwa jina la Yesu.
Tunachia nguvu za Roho Mtakatifu, tunachia nguvu za Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Shaka pana makapa seketema yando mana makapa sakataya kwa jina la Yesu Kristo. Leo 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 rakapasakata kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, yule aliyemthamanisha yule punda aliyeonekana hana thamani tena, Mungu anakurudishia thamani yako tena kwa jina la Yesu Kristo. Rapakata sakata yandurabarabarabakapasakatakata yandurabarabarabakapakata shakata na makapa sheketekepakato shakatakatakata leo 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
The name of Jesus.
Ramakapasokota na makata kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. In the name of
Toka rasko varate toka yanduru makapa sokoto na yanduru bana makapa yendra bara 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 bakata yanduru bana makapa sekete kete eria makapa sekete mana makata iria makapa sokoto to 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 iria makapa sekete tete eria makapa sokoto shakata kata yandra bana makapa sokoto yanduru mana makapa sakata yanduru mana makapa shete tete kwa jina la Yesu Kristo.
Toka kwa jina la Yesu. Taishorogo. In the name of Jesus. Jesus.
Ramakapa sokoto le makata
Haleluya.
kamandoro.
Naomba nyie nyote mliotoka mbele mtaenda hivi. Johannes utakwenda nao na Evangelist Raymond. Mtanoti majina yao, alafu tutaendelea kuwaombea kwa wakati mwingine zaidi. Mtamfuata huyo mtumishi wa Mungu aliyevaa shati ya blue na mtumishi wa Mungu aliyevaa skafu ya Tanzania. Wataandika majina yenu, tutaendelea kufanya maombi kwa ajili yenu. Waongoze watu Johannes taratibu, tuwapigie makofi wakati wanakwenda, tuwapigie makofi wakati wanakwenda. Huyu dada mtamrudisha baadaye, tutaendelea kujili naye, mwinjilisti J atawahudumia. Na ninaongea na watu wengine, mtawarudisha tu wakihitaji maombi, watarudi hapa. Unaumwa sehemu au una mgonjwa nyumbani anaumwa, leo unapona tu, sogea mbele. Unaumwa, sogea mbele. Usione shida. Una mgonjwa, ni wewe utapona tu. I assure you, lazima utapona. Watumishi wapo kwa mafuta wako hapa wazuri kabisa. Watu mtapona leo, na waliopona jana, jamani, mlete shuhuda. Watu wanafunguliwa na wanapona. Unaumwa, usione aibu. Wataanza watu wazima, watoto mtakuwa upande huu, watu wazima watasogea hapa. Tabandika mikono juu yenu, na hata kama kuna mgonjwa anaumwa, jamani, kesho mlete na picha. Mnajua picha. Kama kuna mtu hawezi kuinuka, leta hata nguo yake. Kesho leta. Tutafanya maombi mazito, tutaombea watu sana kesho, familia.